Kwa majina anaitwa Abdulaziz Abubakari Abusheli aliarufu Manara au Mkombozi. Mimi ni kati ya vijana ambao nimepambana kadri ya uwezo wangu na kujitoa mhanga kwa namna yoyote ili kuhakikisha maendeleo ya kata yetu au kijiji kwa ujumla yaende sawa. Kuna mada nilichangia kwenye grupu la WhatsApp la kata haswa juu ya maendeleo ya kata yetu au kijiji kwa ujumla, ambayo ndiye iliyopelekea kufikia hatua mpaka mheshimiwa diwani kuja kunipiga mimi na kuvunja laini zangu. Nilizungumzia mambo mengi sana haswa juu ya maendeleo. Kuna mali ambazo zilikuwepo pale ofisini tunashangaa hazipo mpaka sasa hivi. Kwa mfano, kuna mirunda iliyobaki kwenye matengenezo ya tenki kule. Sasa hivi tunaona ipo mtaani watu wanaitumia, alafu pasipo kuwepo na makubaliano ya aina yoyote na wanakijiji. Pia kulikuwa na mifuko ya simenti ambayo walidai iliganda. Baada ya kufuatilia ikaonekana hata ofisini haipo. Pia kuna majipsa mpoda yalikuwepo pale, yote inavyoonekana hayapo mpaka sasa hivi. Na ilifikia hatua baada ya kuyazungumzia yale kwenye magrupu ya mitandao ya kijamii WhatsApp, kwenye grupu la kata, mheshimiwa diwani akanitafuta. Baada ya kunitafuta akadai kwamba mimi na yeye tuzungumze, tukiwa tumekaa kwenye mkungugu pale. Nikamwambia kama endapo kuna kitu ambacho naona nimezungumza ni tofauti na sheria ya nchi jinsi ninavyotaka, basi sheria kali ichukuliwe dhidi ya mimi. Lakini ikafikia hatua maelewano yakawa hamna, yeye anadai tuzungumze, nikakataa. Ndipo ilipofika kesho yake wakaniita ofisini, katibu akaniita, katibu wa chama CCM. Nilivyoenda pale kulikuwa na mazungumzo ambayo walikuwa wanajadiliana wao, lakini nilipofika pale mheshimiwa diwani alichozungumza kwamba wewe ndiye niliyekuwa na kuhitaji, umeingia mikononi mwangu. Nimekaa pale nikawa na simu zangu nimebeba. Baada ya kuzungumza ile neno nikamuuliza kipi nilichokukosea, akadai kwa nini unanizungumzia mtandaoni? Mimi nikarudi kwenye hoja yangu kwamba mtandaoni nilipozungumzia sijazungumzia kwamba ni kiongozi labda kwa mfano Abdulaziz Abubakar Abusheli kwamba akachukua vitu fulani vya mali ya umma. Hapana, bali nilisema viongozi mnafanya vitu ambavyo haviendani na matakwa ya wananchi. Kuna mali za serikali ambazo zinapotea pasipo kujua zinaenda wapi. Umeona? Pia hapo hapo nilivyozungumza hivyo akadai kwamba mimi nakutafuta wewe, ngoja sasa nikuonyeshe. Nikiwa nimekaa kwenye kiti pale, akaamka akaja kunipiga ngumi tatu kichwani. Umeona? Pale pale katibu wa chama CCM akaja kumkamata, akawa anamvuta, na diwani kufikia hatua kupokonya simu yangu na kuvunja laini zangu. Ila sasa nilichowafanya mimi, nikaamka muda huo huo nikaja kuchukua bodaboda vijiweni, nikaenda polisi kuripoti. Nilipofika polisi hili swala wakaniandikia kwanza ile fomu namba 3 ya kwenda kuhudumiwa polisi. Nikatoka polisi nikaja, pia walimpigia simu yeye kwamba kesho unahitajika kituoni. Nimeenda hospitali kwa kuniangalia kiafya, nikaona kama siliziki na majibu ya pale, kwa sababu afya yangu bado haipo sawa. Sasa jana tukaripoti kituoni kuchukua maelezo yake na maelezo yangu. Hili swala mpaka sasa hivi ninavyozungumza hivi lipo kwenye kituo cha polisi, bado linafanyiwa utafiti. Sasa labda mimi niombe kupitia vyombo vya habari, serikali ijaribu kuangalia jinsi gani mimi inaweza ikanishughulikia na ikanitetea, nawezaje kupata haki yangu, kwa sababu hili tayari ni kosa la jinai inavyoonekana. Kosa la mashambulizi ni kosa la jinai. Sasa naomba sana kupitia hivi vyombo vya habari hizi taarifa ziweze kufika mahala husika, pia zifanyiwe kazi dhidi ya hili tukio nilofanyiwa mimi mwanakijiji wa Mloa Bwawani. Hapo hapo naendelea pia, kuna mzee ambaye anaitwa John, yule ni mgambo, umeona, alikuwa maeneo ya vijiweni. Yule mzee wakati wa kuzungumza naye akawa sijui alipishana naye wapi. Diwani baada ya kuchukua ile busara kumwelekeza, lakini alichokifanya akampiga kofi moja mpaka ile mzee akazima akaanguka chini. Hapo hapo kunakuwa na vitisho kwamba nitaona mtu yeyote ambaye ataweza kutuzungumzia sisi kwa haya tunayoyafanya, sheria kali itachukuliwa. Sasa sheria kali ndio hii ambayo unaitwa unaenda kupewa kifinyo. Serikali labda waweze kutusaidia sisi vijana, tutaishi kwa mfumo wa namna gani Ili tuonekane na sisi tunadai haki zetu kwa ustaarabu uliokuwa sahihi.